Jaribu kwa hiyo eneo, na tumeona hata juzi serikali imeleta miti kupanda miti ile nini ya rais, so nimeona ya kwamba hiyo itasaidia sana, na hata mimi katika kwenye familia yangu mimi nimeanza kupanda miti 10 hivi, so ninaona ya kwamba tukiendelea nitazidi kupanda zingine na hali ya anga itabadilika na mvua itanyesha kama kawaida.
Na kile ambacho nitasema ni kwamba ndio kumekuwepo na juhudi za kaunti pamoja na serikali kushughulikia swala hili, lakini nitasema kama mmojawapo wa mashirika ya binafsi kwamba juhudi zao ni juhudi ambazo ziko finyu sana. Tungependa kaunti zijitokeze pakubwa, manake mabadiliko ya hali ya anga ni swala ambalo litatuelekeza katika shimo ambalo litashindwa kutoka kama taifa. Tatizo la kushughulikia mabadiliko ya hali ya anga, kaunti zimerudi chini na tunaona mashirika binafsi ndio yako katika mstari wa mbele kupigania masuala haya. Ingekuwa vizuri kaunti zikuwe juu na mashirika binafsi yawe ya kufuatilia ili kupiga jeki. Manake fedha zinatengwa, lakini zile fedha hatuzioni.
As a county, we were allocated 40 million as matching fund to the donor funding, but not yet. I think the county, we are still waiting that FLLoCA money to be released by our donors, but county have allocated 40 million for that purpose. Hoping soon, when we get, that we will do some changes in our environments.
We've been able to work with partners, the non-governmental organizations towards the same. We've been able to conduct workshops to create awareness on this, and we are headed to the right direction. The only bit of delay that has been there, because we've not been able to receive these funds, is the delay in releasing the FLLoCA funds from the national government. But as a county, we've been able to match to the tune of 41.5 million. That was the percentage, the requisite percentage that was required of us, so that we can access the fund.
Naam, baada ya kusikiza kauli za wananchi kutoka Samburu, tuelekee kaunti ya Nakuru, tuungane naye Marian Nyambura vile vile aweze kutupa kauli za wananchi kuhusiana na mada yetu ya leo.
Naam, shukran Nimrod. Ni kwa kweli kuwa tutazungumzia masuala ya mabadiliko ya hali ya anga na juhudi za baadhi ya kaunti kuhakikisha kuwa wameweza kudhibiti changamoto hiyo, lakini nitakuwa nikizungumza na mwanamazingira kuhusiana na juhudi mbalimbali ambazo tumeweza kuziona kuhusisha upanzi wa miti na vile vile kuelimisha na kuhamasisha baadhi ya jamii kuhusiana na swala hili. Lakini kizungumza na mwanamazingira Peterson Githinji, ukiweza kwanza pengine uweze kutueleza kuhusiana na juhudi ni zipi ambazo tunaweza kuona katika kaunti mbalimbali. Tunajua kuwa ni mwanamazingira ambaye umefanya kazi katika kaunti tofauti, pengine nini hasa imeweza kuibuka wakati huu ambapo mazungumzo yanazidi kuendelea kuhusiana na mabadiliko ya hali ya anga?
Watu wamehusika na watu wamekubali na wameshaurika katika kushughulikia mazingira, mabadiliko ya hali ya anga. Katika kaunti ya Nakuru, kuanzia June miti imepandwa mingi sana na vikundi mbalimbali, na sisi tunahusika na community ya Subukia, na pia huku Molo tulihusika na upanzi wa miti katika Mau. Wakati huu tunahusisha wanafunzi wa shule na pia community, wazazi wa hao watoto katika area ya eneo ya Subukia. Na tuna support 4K clubs na tuna support scouting clubs ili waweze pia kuchangia katika kupanda miti shuleni na hata nyumbani. Yes.
Ukiangalia tangu mwezi huu, umesema tangu Juni mwaka huu, pengine uweze kutueleza katika shughuli hizi za kuweza kuhamasisha baadhi ya jamii na vile vile hata watoto, ina umuhimu gani kwa sasa wakati ambapo kumekuwa na hii changamoto ya mabadiliko ya hali ya anga?
Yes, ina umuhimu mkubwa kwa sababu watu wakielewa madhara ya hizo changes na pia wanachukua action na tunajumuika pamoja, tunaleta watu wote wakiwa mobilized. Ni kusema tunaweza afikia ama tufikie ile promise ya president ya 15 billion Na hata tunaweza sema kwa mfano sisi kutoka June mpaka saa hizi tumesupport community kupanda miti 12,000, na hiyo ni shirika dogo. Hivyo ni kumaanisha wengine vile wakifanya vile tunafanya, basi tutajumuisha miti mingi sana mwaka ukija kuisha. Yes.
Na ukiweza kutueleza kuhusiana na ile mchango ya baadhi ya kaunti, pengine nini haswa ambayo tunaweza ona kaunti inaweza husika katika shughuli kama hizi za kuweza kuhakikisha kuwa jamii imeweza kuhamasishwa kuhusiana na kupanda miti zaidi na zaidi?
Community inaweza kuwa mobilized pakiwa na uhusiano mzuri kati ya county government na community yenyewe, na pia katika hiyo ushirikiano watu waweze kuelezwa jinsi ya kubadilisha, jinsi ya kupanda hii miti na hata kuchunga wastage ya polythene zaidi ya kupanda miti. Yes.
Na swala la mwisho, je, wito wako kwa sasa kuhusiana na swala hili zima la kuweza upanzi wa miti, masuala yaibuka kuhusiana na mazingira na kuhifadhi mazingira?
Nitasema naona umuhimu wa watu wote kujumuika na kushirikiana katika kuangalia mabadiliko ya anga kwa upana. Na tuone hata wale ambao hutupa uchafu kutokana na kemikali ambazo zinatoka kwa industries, na hata wao waweze kuhamasishwa ili waweze hata kuchangia katika kununua miti ili wananchi waweze kupanda miti pia. Yes.
Sawa sawa, shukran. Pengine niweze pia kuzungumza na baadhi ya wakazi kuhusiana na masuala tofauti, masuala kuhusiana na mabadiliko ya hali ya anga, na vile vile kama tulivyoongea na yule mwanamazingira akisema ni tuhakikishe kuwa masuala haya yameweza kuangaziwa ya mabadiliko ya hali ya anga. Pengine kama mkazi unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kaunti imeweza kuhakikisha kuwa wanashughulikia mabadiliko ya hali ya anga na masuala tofauti kama vile vile upanzi wa miti.
Kwa majina naitwa Gladys, mkazi wa Nakuru. Ningesema serikali ya Nakuru imetusaidia sana hasa kwa upanzi wa miti. Ukitazama hizo kwa ama hapana.
Naam, basi nitakuwa tu nikizungumza na baadhi ya wakazi waweze kutueleza hisia zao kuhusiana na swala hili. Pengine uweze kunieleza ukiangazia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi ama mabadiliko ya hali ya anga, ni jinsi gani ambavyo umeweza kuona kana kwamba serikali ya kaunti imeweza kuhakikisha kuwa kuna ile miti imeweza kupanda, upanzi wa miti?
Ukiangalia hapa kwa majina naitwa Zablon na mimi ni mkazi wa Nakuru. Na ukiangalia kwa kaunti ya Nakuru, ukiangalia kama hii barabara tumejaribu sana, tunapanda miti. Hii imepandwa na mimi ndio nilipanda hii hapa, na tunajaribu hata kumwagilia maji sisi wenye tuko hapa karibu. So kaunti inajaribu na tunaomba iendelee hivyo hivyo. Asante.
Kama ulivyosikia ni hisia tofauti kuhusiana na mada yetu hii ya leo kuhusiana na mabadiliko ya hali ya anga na juhudi ambazo zimewekwa kuhakikisha kuwa kuna upanzi ama kuna ile juhudi ya kuhakikisha kuwa mabadiliko ya hali ya anga yameweza kudhibitiwa na changamoto hii kudhibitiwa. Kwako Nimrod.
Naam, asante sana Marian Nyambura huyo akizungumza na wananchi mjini Nakuru. Asante sana kwa kuweza kutoa mchango huo. Bwana Thuku, nafikiri kuna masuala ambayo tulikuwa tunataka kuyazungumzia. Tony asema ataka kuanza yeye kwanza, masuala ya kuwa na makazi makubwa na vile vile magari ambayo yanatumia gesi ama mafuta ambayo yamechangia katika uharibifu wa hewa safi katika mazingira. Bwana Tony.
Nashukuru Nimrod. Nafikiri yule ametuma ujumbe huo alisahau kwamba hawa ni MCAs.
Anaitwa Andre Anyira.
Na MCAs katika elective post sisi ndio wale ambao tulidhulumiwa, tukadharauliwa na SRC ilikab sisi gari ambayo tunatumia ni gari ndogo sana, below 2000 cc. So mwarifu hawa ambao wamekaa hapa ni wale viongozi wangwana sana ambao wanazingatia mambo ya climate change. Nimrod yote tisa, hiyo ni suluhu moja yao ambayo anakuja nayo going forward. Kama taifa tunatazamia nini control mambo ya climate change? Na kama taifa we must move from hii mambo ya fossils, whatever fuel, Tuende kwa renewable energy, green energy, kuhakikisha kwamba tunaenda kutazamia tunapunguza mambo ya climate change kwa njia ipi.
Green energy.
Ni jambo la pili, Mwami Nimrod, ni kwamba uliuliza yeye gavana wao amefanya nini kuhusiana na mambo pengine ya climate change. Ingekuwa bora pia nami niseme ni nini Gavana Lusaka amefanya. Leo tunapoongea katika Bungoma County Assembly, Mheshimiwa Gavana Lusaka alikaa na komiti yake ya cabinet na akaona kwamba hili jambo ni dharura ambalo linatakana tuweke akili zetu pamoja kama viongozi wa kaunti ya Bungoma. Na vile nilikwambia kulikuwa na 2% ama 1,100,000 ambayo ilikuwa imewekwa kwa emergency ambayo haitoshi. Na hiyo pesa haingepatikana kama hatunge pengine kufanya mambo ya supplementary. Kesho hii supplementary inapitishwa. So kulikuwa na mgao ambao Council of Governors walikuwa wamekaa chini pamoja na national government kwamba counties pia ijisatiti kiwango fulani, iwe na fund fulani ya emergency so that national government pamoja na county government ichangie kusaidia kukinga mambo ya emergencies katika counties. So ilibidi akae na committee yake ya cabinet na tumeongeza milioni 100, milioni 30 kuifanya 130 million. Kwa sababu mgao wenyewe ni kidogo, mahitaji ni mengi, pending bills ziko. So hiyo tukifanya, nafikiri kuhusiana county government na national government itasaidia pakubwa, although najua haitoshi, ni kama tu tone katika bahari, haitoshi, lakini hiyo ndio kwa sababu hiyo ndio ile gavana amefanya, tuwe na additional fund katika hii mgao ambayo tulikuwa nayo kuhakikisha tunaenda mbele. Lakini Nimrod kuniuliza mimi kwamba siku za usoni tutafanyaje kwa pesa kidogo ambayo tuko nayo kama taifa kukabiliana na mambo ya climate change kwenda mbele. Mimi nilipo na naomba wabunge kama watatusikia, unajua sisi MCAs hatuna sauti na maadui wetu wakubwa ni wabunge wakipigania mambo like, nasema ukweli kwa sababu sisi MCAs wakati tunapewa loan ya magari ambayo tunatumia 2000 cc, wabunge hawapewi loan, wao wanapewa grant ambayo hawatailipa. Sisi vile tunaongea hivi ni Mheshimiwa Nimrod, MCAs are paying back the loans, na hatujakataa. Tunasema sisi tulikuja kuserve the community. The bigger picture now ni climate change. Tunafanyaje going forward? Nataka nipeane ujumbe kwa Council of Governors kwamba Council of Governors wakikaa kama governors in future going forward in next budgets watenge kiasi fulani ya kuwezesha kuwa na kiti ambayo itakuwa inashughulikia mambo ya dharura. Then Council of Governors through their blocks, kama kuna economic blocks, tuna Lake Region Economic Block kule Western ambayo inahusisha counties karibu 14. Tuwe na mikakati na sheria ambayo itawezesha hizi counties kuwa na mikakati, kwa mfano kujenga dam across ya kuwezesha huyu control of budget ajue kwamba kuna economic block ambayo ina exist na ina budget fulani ambayo inaweza fanya vitu across the counties. Then tu mimi kwa mawazo yangu kama Tony nilikuwa naomba kwamba kwa sababu serikali mara nyingi huwa inafanya mambo ya development going forward, mambo ya construction of roads, hizi mabarabara. Kwa mfano ukijenga barabara kutoka Chwele kwenda Lwakhakha huko kwangu, huyo contractor apewe majukumu kwamba tuna shamba ya serikali ambayo ni KeRRA. Wakati utajenga barabara kutoka Chwele kwenda Lwakhakha, at the same time, kwa sababu kuna retention, hakikisha pia umepanda miche fulani iambatane na muundo msingi ya barabara. Tukijenga barabara kwa mfano kutoka hapa Nairobi kwenda Nakuru, that highway au Thika highway, kuwe na provision ambayo huyu contractor wakati atalipwa na kuna hiyo retention ya mwaka mzima, ahakikisha kwamba hata kama ni miaka 5, kuwe na miti ama miche ya kutoka hapa Thika, Nairobi mpaka Thika. So kama kutakuwa na development projects kadhaa, hata wale wanajenga maofisi, wale wanajenga nini, mbali na okay, leo mkuu fulani anakuja tunapanda miti fulani, tukiifanya iwe kama sheria ama iwe kitu inawajibika contractor, kwa sababu kuna barabara nyingi zinajengwa. So tuwajibike, tutakuwa tunachangia katika mambo ya climate change through mambo ya forest.
Asante. Bwana Thuku, pia ukichangia hilo, zungumzia matamanio. Kwa sasa hivi mataifa ambayo yanakusanyika COP yanatazamia kwamba yatapewa fedha, iwe ni kupitia ule mpango wa carbon credits kuweza kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kenya ni moja ya mataifa ambayo yanasubiria kupewa kitita cha kuweza kutekeleza majukumu fulani. Ni kitu gani ambacho ungekuwa unatoa ushauri kama ungekuwa mshauri wa rais kwa mfano, au hata mshauri wa viongozi ambao fedha hizi zitawafikia, kitu gani waweze kukipa kipaumbele katika kuweza kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa?
Nafikiri kinachohitajika zaidi Ni kwamba fedha hizi wakati zitatoka ama zitakuja, ziende kwa katika yale masuala ambayo zimelengewa. Manake utakuta ya kwamba tuko na hatari kubwa duniani na kama nchi kutokana na athari za mambo haya ya climate change. Kwa hivyo mimi kama kuna senti zozote zitatokea, ningeona zinafaa kwenda kwa ule mpango unafaa. Manake hizi senti ni kama vile uwe na mtoto wako na hata upate marafiki waambie labda mkinipatia kaluni kidogo, ama hata kama ni kunisaidia niweze kusomesha huyo mtoto. Hiyo situation iko sasa namna ile. Usiposomesha huyo mtoto, unaona utapoteza hela na utapotezea huyo mtoto maisha yake. Kwa hivyo that is the seriousness of the matter. Alafu Nimrod, najua mwenzangu amesema hapa maadui wakubwa wa MCAs ni wajumbe.
Naam.
Singetaka kukubaliana na hilo lakini ningetaka niunge mkono jambo rais wetu alitamka siku za hapo awali, akasema mbunge na MCA wote wanafaa kukaribiana, manake wote wamechaguliwa na wananchi na wanafanya majukumu yanawiana.
Kama kwenda njia hiyo.
Kwa hivyo niseme MCAs wetu tumekuwa tukipigana sana. Unajua mimi vile nilikwambia nakaa kwa NEC ya chama cha UDA, mimi nimeteuliwa na rais kukaa pale kwa niaba ya MCAs wote wamechaguliwa na chama yetu ya UDA. Kwa hivyo pia mimi nafaa kusoma sana sauti ya MCAs wenzangu. Na niseme kuna kile kitita tumekuwa tukipigania sana cha Ward Fund. Na saa hii nishukuru, manake hata hii kamati ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Ichung'wah na Mheshimiwa Kalonzo. Mheshimiwa Ichung'wah aliweza kuhakikisha amepeleka huyo mswada wa hizo pesa zetu na umewekwa katika ile makubaliano, hiyo kamati iliweza kukubaliana MCAs wapewe Ward Fund.
Naam.
Pesa kama hizi za Ward Fund zikija, na ni matumaini yangu ya kwamba zitakuja haraka iwezekanavyo. Zikija kunafaa kuwa na vile tumeona sasa mambo inaendelea na tumeona hatari iliyoko, kunafaa kuwa na percentage fulani ambayo inafaa kuenda kwa activities to mitigate hizo athari za climate change.
Naam.
Pesa za CDF ni vizuri sasa, hata kama ni wabunge wetu warudi pale kwa drawing board, tuseme pesa zote za serikali, CDF, hizi za maseneta wanapata za oversight, zile za women reps, magavana wetu pia, kuwe na percentage fulani hiyo, it is have to do with mitigating mambo ya climate changes. Manake hiyo sasa ndio itatusaidia vile ulikuwa unasema tutakuwa tumejisaidiaje. Manake unapata ya kwamba Nimrod, wakati tunanunua ambulance tunaweka hapo, hatuweki ambulance hapo juu kuna hatari, kuna jambo lolote baya limetokea, lakini tunaweka just in case kwa kutazamia.
Kwa sababu ya kutazamia.
Kwa hivyo wakati tunapata katika hizi fedha zote za serikali na ambazo lengo lake kuu, hizi fedha zote lengo lake kuu ni kusaidia yule mwananchi yuko pale mashinani. Kwa hivyo wakati anakodolewa macho na janga hili ama majanga haya yanatokana na mambo ya tabia nchi, ni vizuri tutumie rasilimali zetu kuwakinga kutokana na zile athari. Asante.
Kwa sasa hivi, kwa manufaa ya mtu ambaye pengine hajaelewa athari moja kwa moja kwake yeye kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, vyema tuzungumzie hata swala la kiuchumi kwa mfano. Utakuta sehemu kama hizi ambazo barabara zimekatika, utakuta uchumi wa sehemu ile unadhoofika kwa muda fulani kutokana na kwamba hakuwezi kubadilishana uchukuzi, hakuwezi kuwa na bidhaa zinazofika sehemu fulani kwa ununuzi na kadhalika. Pili, itagharimu fedha kiwango fulani kuweza kurekebisha vitu na vifaa ambavyo vimeathirika. Na hilo ni jambo kubwa ambalo kwa wengi pengine wasiofahamu athari za mafuriko moja kwa moja kwake yeye au athari za kiangazi zinakuja namna ile moja kwa moja. Tupe mtazamo ikiwa tunazungumzia masuala ya fedha, Na fedha ambazo tunatarajia mara nyingi kama mataifa ya Afrika kutoka ughaibuni kuweza kukabiliana na masuala ya tabia nchi, kwa sababu nyingine utakuta ndizo hizo hizo ambazo serikali inapokea ili iweze kurekebisha hali. Zungumzia swala hilo na jinsi madhara ya mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa nayo kwenye uchumi wa taifa moja. Tumia mfano wa Kenya kwa mfano.
Nashukuru Nimrod. Ni kweli kukiwa na mafuriko vile sasa imefanyika kule, hali ya uchumi inakuwa chini. Mara nyingi kwa mfano tukiwa na national holidays, unasikia kwamba biashara hazifanyiki sana, vitu kama hivyo. Niambie sasa, wakati kumekuwa na mafuriko katika sehemu kama hizi, definitely kuna hali ya uchumi na mambo economic, socio economic ya watu katika eneo hilo inaathirika pakubwa sana. Lakini mawazo yangu ni kwamba kama tunaweza empower our institutions vizuri na tuwe kwamba tuna plan going forward, tuna plan working with our working plans vizuri. Kwa mfano tukipata pesa ambazo zinaweza kuja kama zile tunatarajia kwamba tunaweza pata kama taifa la Kenya, tukiwa tutaweka mahitaji na taifa la Kenya mbele na kuwa tuwajibike kama taifa kwamba kuna janga ambalo linaitwa climate change ama tabia nchi, na tuipangie vizuri bila kuweka maslahi ya kibinafsi mbele, na tuitumie hiyo pesa kulingana na work plan sawasawa vile tumesema. Taifa la Kenya tunataka tukue na miti bilioni 5 pengine kufikia mwaka fulani, na tuwe na mikakati ambayo itahusisha watu wote kutoka chini, na tuitumie hizo pesa vizuri, na taasisi zitumie hizo pesa vizuri. I think we can achieve as a country. Mahali kama hizi sehemu ambazo zimeathirika, mbali na counties kujiprepare na taifa, Nimrod pahali na keti, tukitumia hizi mataasisi vizuri, tunaweza overcome vitu kama hizi mapema, ama tunaweza kuwa na temporal ile kitu ya dharura ambayo inaweza saidia wananchi kama hawa. Kwa mfano, tuna military camps mingi, tuko na NYS ambao walikuwa na machinery ya kutosha. Tukipata kwamba kuna bridge ambayo ina connect from one point A to A to another, wacha tutumie hizi taasisi vizuri, wako na machinery za sawa, ifanye kazi hiyo. Na kwenda mbele, sisi tunasema kwamba tukiwa na rasilimali chini, na hii mambo ya promulgation of Constitution 2010 ilisema sasa rasilimali itoke pengine Nairobi ifikie mashinani. Tunaomba hata wajumbe wetu katika CDF plan yao. Unajua wao, nataka nikubaliane na mheshimiwa kwamba si wabunge wetu ni wabaya. Lakini mnyama hii Ward Fund, Mheshimiwa Nimrod, tumeimba sisi kama MCAs tangu jadi, tangu tuanze devolution. Lakini ikifika National Assembly inakataliwa kwa sababu wanasema kuna superiority.
Kwa hivyo hamzungumzi kwa sauti moja.
Hatuzungumzi kwa sauti moja. Wao, Nimrod, niseme, heri niseme ukweli. Hakuna haja tupake chupa mafuta. Wabunge wanahofia. Umeona wao juzi wamekimbia kwenda kuprotect the CDF iwe anchored kwa constitution. Ward Fund iliingia juzi wakati wa mazungumzo na hawajaiweka, hawajaicapture iwe one of the key, iwe captured kwa constitution. Na nakumbuka vizuri sana wakati Mheshimiwa Lusaka alikuwa speaker wa Senate, ilisukumwa sana na ikapelekwa National Assembly ipitishwe, kwa sababu lazima ikianzia Senate iende pia National Assembly. National Assembly ilipoona hii ni kitu ya MCAs, na MCAs wakipewa Ward Fund wamesahau kwamba it's not Ward Fund ambayo inakuja kutusaidia sisi kama MCAs, ni pesa ambayo inakuja kufanya kazi kama CDF kule mashinani.
Zuia hapo.
Lakini kidogo tu nimalizie.
Tunakwenda mapumziko kidogo tu tupate matangazo ya kibiashara.
Kidogo tu nimalizie.
Nawapa nafasi ya kupata kauli za mwisho. Lakini kwa sekunde chache. Kwa sekunde.
So kile mimi nataka niwaambie wabunge, if you give us Ward Fund, it's not about MCA. It's about the communities about tunawakilisha kule chini.
Asante.
Iwe kama CDF.
Acha nimhakikishie ya kwamba nimhakikishie huyu ndugu yangu ya kwamba ili jambo tumeongea mpaka kwa level ile ya juu zaidi.
Kwa sekunde chache, alafu nitakupa nafasi.
Unajua si bahati yetu, kiongozi wetu wa chama ndiye rais wa nchi, na rais wetu, naibu wake, na hata hao viongozi kama majority leader wa National Assembly wametuhakikishia kwamba safari hii, na mimi nashukuru sana. Unajua hata hiyo mswada ya Ward Fund mwenye alipeleka pale kwa kamati ya maridhiano ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Yeah.
Kwa hivyo Don't worry.
Naomba iwe hivyo.
Tony Baraza,
Relax.
Naomba iwe hivyo.
uwe na subira.
Shida wao wanafikiri sisi tukitumia hiyo tutakuwa wabunge.
Huyu bwana Kiruga huwa ana lugha nzuri. Kuna siku nimewaita wageni kama nyinyi, tukawa tunazungumzia mambo ya mishahara yao.
Na sisi hatutaki mishahara.
Akasema wangoje kidogo, kwa sababu yuko kwa ile kamati ya kitaifa.
Hatutaki mambo ya mishahara, tunataka mwananchi wa kawaida.
Mpaka leo wanangoja.
Lakini anaongea ukweli.
Sawa.
Mambo haya yanafaa kutiririka kwa mwananchi.
Mwananchi wa kawaida.
Unaposema MCA awe facilitated properly, ni about the common mwananchi.
Yes.
Yes.
Hapo
Manake MCA akiamka pale mwananchi ako hapo.
Sawa.
Unaona?
Tunakubaliana.
Sisi hatutaki mishahara, mishahara tuko sawa.
Tunarejea hivi.
Ile kidogo tuko nayo tunashukuru.
Sawa, mtazamaji, tunarejea hivi punde, usiondoke hapo ulipo.
Unless watupatie watupe grant na si loan.
Tutakuwa tunaendelea nasema Mwenge wa Kaunti baadaye baada ya mapumziko.